Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Tumekutana tena hapa kwa mara nyingine na kwa siku nyingine tena, kila uchao kila uchwao, kukujuza na kukupa kitu adimu kabisa kutokea hapa Firdausi Dua Center, lakini kwa ushirika wa karibu kabisa kupitia Firdaus TV. Narudia kusema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera akiwa amesimama vyema Awadhi, msimamizi haya ni Director Vasha, mwenzangu upande wa pili ni Farida binti Sef, lakini kule visiwa vya marashi ya karafuu Pemba anapatikana Kheri Mpinga Shari. Na hapa mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona, hii ndio Munawwara. Hii ndiyo Munawwara, dawa takriban 20 plus, niseme hivyo. Ninaposema 20 plus ni kwamba mchanganyiko wa dawa hii ni zaidi ya 20. Inafanya kazi gani? Mchanganyiko wa dawa gani na dawa gani? Subscribe Firdaus TV ili uweze kuyapata mengi. Na mara tu baada ya tangazo hili tumsikilize mwenyewe Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mchanganyiko huu ni nini na nini na nini na inafanya kazi gani kwenye mwili wa mwanadamu.
Mara tu baada ya tangazo hilo, sasa ni kujuze kwa kina. Hii ndio munawara ambayo umeiona hapa na mchanganyiko ndio huu, zaidi ya dawa 20. Nimekwambia 20 plus. Niko hapa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri atuelezee ni 20 plus ama zaidi ama pungufu yake. Labda Dr., kwanza nikupe pole kwa kazi hii, naona jasho na kutoka leo, hata kilemba Dr. leo hauna.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rahma za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My brothers and my sisters, niko na matumaini mazima kwamba nyote ni wazima bukhair wa afya. Wale waliotatazika na maradhi, waliokuwa majumbani, waliokuwa masarini, Mwenyezi Mungu akawasimamia akawape kibali cha kuweza kuwaponya. Ni kwa mara nyingine tena mbele yenu, kama ambavyo tayari nishakwisha ulizwa namna unavyotizama mbele yako hapa, unatizama sijui kafikiri ni unga tu, la, kama ulivyoona awali katika mchanganyo, mpaka tumefika sasa katika kukamilisha kwa kuichanganya hii dawa. Hii dawa inaitwa Munawwara au Bukhurul Khair. Munawwara au Bukhurul Khair. Hii kazi yake haitibu kiuno wala mgongo. Hii kazi yake ni kwenda kusafisha mwili. Kuna watu wamefungwa vifungo, kuna watu wana hasadi katika mwili, kuna watu wana riski zimefungwa na wachawi na washirikina. Wakikamata pesa wajui wamefanya nini, wanapewa ahadi, ahadi hazitimii, wanapewa promisi za ndoa, hawaolewi, lakini unakuta ndoa maelewano hakuna. Hii ni kazi yake kwenda kuwalipua watu mioyo. Una boyfriend, una mtu wako, una bosi wako, unachukua hii Munawwara, kazi yake ni kuisemeza. Leo kuna watu wamefungwa, yani vifungo mpaka imefikia pahala wanajikwamua katika kiuchumi, fikia pahala mitaji inawafilisika, wanakwenda katika familia wanaomba wasaidiwe, wanasaidiwa ili waanze kuzungusha japo ndizi au kijibiashara chochote, lakini baada ya mwezi mmoja ajui biashara imepotea wapi. Inafikia pahala mtu unachokwa. Usije ukachokwa na huyu mtu, msije mkamchoka, sababu huyu mtu tunasema tayari anakuwa tayari ameshafungwa na wachawi na washirikina, tayari nyota yake inachezewa au nyota yake kuna mtu anaitumia, sababu hiyo ipo. Au inafikia pahala wewe unamkopesha mtu na huyo mtu ukija kutizama yuko na uwezo wa kulipa, lakini akulipi. Inafikia pahala unakwenda kudai, baada ya kupewa pesa unaanza kuambiwa maneno mabaya, huyu tokea amefilisika, kila siku ni siku, kila siku ni siku ya kudai. Wewe hata leo katika vikao vya familia ualikwi, ukizungumza unasema huyu kaanza kulewa lini? Leo unadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Bosi wako ana lot of money, lakini kusema akuongeze mshahara akuongezi. Kuna watu wako Omani, wako Canada, wako Uturuki, wanafanya kazi nyingi sana. Mtu kucha yuko, lakini kitendo cha kusema nitaongezwa mshahara, kama akiambiwa jibu ataambiwa utaongeza, lakini ahadi hazitimii. Kuna watu tayari washatolewa barua za posa, yani wao wanahesabu posa, lakini sio wachumba kutokea kundoa. Wengine afikia pahala inatolewa mahali lakini aolewi. Kuna mtu anapata pesa, uelewe vizuri hapo kaka yangu Sheikh Mwingia. Mtu anakuambia shekhe, mimi tatizo sio pesa, napata pesa, lakini hiyo pesa namna inavyopotea Sijui.
Sijui.
Kuta mtu yuko na milioni au kwa siku anapata pesa zaidi ya 10,000, lakini ajui alichokifanyia. Maana yake tunasema wewe hauna baraka. Kuna kufungwa kwa nyota na kuna kuondoshewa baraka katika riziki yako au katika mwili wako au katika maisha yako. Yani hauna baraka. Pesa unapata, tatizo sio kupata, unazitumia tumiaje? Chuma uletu wametawala maisha yako. Sasa hii Munawwara kazi yake hii ni kwenda kukwamua vile vifungo ambavyo tayari umefungwa. Hii Munawwara inafanya kazi zaidi ya aina tatu. Hii Munawwara unaweza kuitumia kwa matumizi ya aina tatu: kuchoma, kuoga na kuipuliza. Bi maana utachukua hii Munawwara kidogo, utatia katika ndoo ya maji ya uvuguvugu, unakoga asubuhi na jioni ndani ya siku 7. Lakini Munawwara hii utachukua kidogo, utatia katika moto chotezo, utaisemeza, utaiongelea Munawwara. Munawwara mtu fulani namdai, kama umjui jina lako utamtaja jina la mtoto wake. Unasema mtu fulani namdai, asilale awaze deni langu, asitembee awaze deni langu, kina popote aone deni langu. Munawwara hii mtu fulani ibni fulani namlipua lipua moyo wake, anikumbuke mimi, anipende mimi, unamlipua hii Munawwara. Kazi yake ndiyo sababu ndani ya Munawwara hii kuna miti takriban ya 35. Ndani ya 25 imo humu. Kuna mpapatiko, kuna mharaka, kuna mvuto, Kuna lioga imba, kuna mkoma vikali, mkoma vikali, kuna mvuto wa bara, kuna kasera ya pwani ndani ya dawa hii. Lakini kuna ambar, kuna about nuksi, kuna usembe mweupe, kuna usembe wa kiazi cha mtutukanga hatari. Lakini kuna baruti, kuna mlipu. Huu mlipu sasa ndiyo kazi yake kwenda kulipua lipua. Upo humu mlipu ndani ya dawa hii.
Mtu akikaa shtuke kwamba
Bwana fulani au fulani yuko ameniahidi kazi. Mlipu kazi yake ni kumlipua lipua na baruti ile kwa mama. Lakini pia kuna chumvi ya mawe, kuna ubani zuhura, kuna ubani mashtaka, kuna ubani maombi. Lakini kuna udi wa matunda kama ulivyoona pale nikizipekecha pekecha nikiziweka. Lakini kuna mafuta mazuri humu. Hii dawa hainuki vibaya, ndio maana tukasema ni bukhulul khair, maana yake ina harufu nzuri. Choma katika ofisi, choma katika nyumba. Shekhe, unakaa katika nyumba yako unamaliza mwezi mwaka hajaja mtu hata kuomba maji ya kunywa. Yaani mtu ajaja katika nyumba yako hata kuulizia njia, bwana nimepotea, isipokuja wanakuja mateja, kuna chupa hapa. Hatari. Yani nyumba haina baraka, watu wameikimbia, watu wameiyama, mji umefungwa wanga, wachawi misukule iko katika nyumba yako. Chukua dawa hii, baada ya kuichukua utakuja kushuhudia mkubwa sana. Nakumbuka kuna dada yangu mmoja yuko Omani, nilimtumia dawa hii siku 5 zilizopita. Anasema shekhe, wallahi dawa Munawara ni kiboko. Baada ya kuichoma shekhe, mtoto wa bosi kanipromise kunioa.
Mashaallah.
Hatari hii Munawara shekhe ina mabalaa makubwa, na hii dawa nikisema nielezee wallahi itakuwa hatumalizi leo.
Mtazamaji wa Firdaus TV, na wewe ambaye unamfuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa kutoka hapa Firdausi Dua Center chini ya director ama mkurugenzi Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadhiri, umepata Munawara? Hii ndio suluhisho la tatizo lako. Mengi yakiwa yameelezwa toka hapo mwanzo, daktari anamalizia hapa.
Na popote ulipo shekhi, unaweza kuipata hii Munawara. Popote ulipo, popote ulipo, wewe jipatie Munawara hii. Itakusaidia biauni la tabaraka.
Matumizi daktari.
Matumizi na rejea, nimeandika hapa. Na Munawara inakuwa katika chupa hii shekhi.
Naam.
Katika chupa hii. Matumizi ya Munawara, unakoga, unachoma na kupuliza kidogo, unapuliza ubaya.
Nikimaanisha labda dozi yake chupa moja, chupa mbili, chupa 10.
3 4 unatumia, ina ubaya. Samili imefungwa shekhi. Unachukua kidogo papo, unatia katika chotezo papo, unajifunika ule mvuke unakupiga.
Siku mbili dokta zilizopita tukiwa kwenye kongamano la huruma Mwenyezi Mungu, kongamano la dua pale viwanja vya Masuliza, umewaahidi wale ambao wamekufuata pale katika kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu kwamba unawaletea ukombozi. Nini wakitegemea sasa ukombozi ndio?
Ya ukombozi ndio mimi dawa zangu zote zinaanza na tetu ya ukombozi. Napokuambia ukombozi maana yake ni kitu ambacho kinakwenda kukupush, kukumove one place to another place. Hii ni faraja, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hii si hali yako, dawa zipo. Dawa zipo. Useme mimi nishateseka sana, nimetumia madawa ya mashike mbalimbali. Bana we dawa zipo, we hujui dawa. Mimi ndio mme wa wachawi na dawa si ndio hizi?
Basi dokta.
Mme wa wachawi, wewe usibishi, dawa zipo hizi. Wewe katumie dawa alafu uone maajabu ya Allah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, nikwambie tu dawa zipo, katumie dawa hizi za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri uone maajabu ya dawa hizi. Nikutakie tu uangalizi ule mwema, lakini kwa mawasiliano tafadhali mtafute Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri kwa namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini, 0689 360 148. Huyu ndio Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Al-Habib Mungia, nikutakie uangalizi ule mwema. Wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.